Ni zaidi ya mwaka mmoja tangu rais mstaafu Mwai Kibaki awateue makamishna wa kusimamia kaunti, uamuzi ambao mnamo mwezi Juni mwaka jana uliotajwa na Jaji Mumbi Ngugi kama uteuzi uliokiuka katiba kwa kutomshirikisha aliyekuwa waziri mkuu na pia kwa kutozingatia usawa wa jinsia. Kesi hiyo ilikuwa imewasilishwa na mashirika yasiyo ya serikali. Mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai wakati huo huo aliishauri ofisi ya rais kutokata rufaa ya kupinga uamuzi huo. Makamishna hao 47 hata hivyo waliendelea kufanya kazi,
Lakini yeye kwanza lazima atoe sauti yake.
Lakini sasa yamkini ni afueni kwao kufuatia uamuzi wa leo wa Mahakama Kuu kwamba uteuzi wao ni halali. Rufaa iliyosababisha kuteuliwa kwa uamuzi wa leo ilikuwa imekatwa na Mutea Iringo ambaye sasa ndiye katibu mteule wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Peter Okwanyo ni mmoja wa makamishina hao 47, anasimamia kaunti ya Pokot Magharibi.
So when you are saying all these national functions which are performed by national government should be put immediately under the governor, you are saying you want a federal government. If Kenyans want a federal government, they will say so. If it was a federal government, the governor will be overall in all the functions.
Makamishina hao ndio wamechukua majukumu yaliyokuwa yakitekelezwa na wakuu wa mikoa. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.